Lupogo TV kwa elimu na burudani.
Lupogo TV for education and entertainment.
Mtazamaji wa Lupogo TV, kwa mara nyingine tena ni mtangazaji wako yule yule Daktari Isaya Lupogo, na kama ambavyo unaona nyuma yangu kuna gari moja murua kabisa imeandikwa Mzumbe University, tujifunze kwa maendeleo ya watu. Mzumbe University, tujifunze kwa maendeleo ya watu. Nini kinafanyika hapa? Ni jambo moja tu, ni bonanza la kitivo cha sayansi za jamii, au kama wewe unapenda sana kimombo ni Faculty of Social Sciences Bonanza. Watu tunataka kusahau kufundisha kidogo, kuandika makala, kuandika vitabu. Leo tumekuja kidogo kutuliza akili, kufurahi pamoja, kucheza pamoja na kadhalika. Kumbuka tu kitivo cha sayansi za jamii, mlezi wetu au anayetulea ni Daktari Harold Huto. Huyo ndo mtiva wetu, baba yetu ambaye anasababisha mambo haya yote kutokea. Lakini pamoja naye tusije tukaisahau kamati ambayo imefanya maandalizi makubwa ya bonanza hili. Kutakuwa na nini? Tutafanya nini? Ungana na Lupogo TV kujua kitakachotokea. Ninakuheshimu sana wewe uliopanga kuangalia au kutazama Lupogo TV. Kama ambavyo unaona mbele yako nipo na mtu mkubwa kabisa hapa. Huyu ni bosi wangu, ndio maana unaona hata mbwembwe kidogo zimepungua. Unapokuwa na bosi wako lazima uwe na heshima. Huyu ni Mtiva wa kitivo cha sayansi za jamii, lakini kwa kuwa nipo naye hapa mwenyewe, ngoja ajitambulishe mwenyewe kwa utulivu kabisa au kwa ukamilifu. Karibu sana.
Asante ndugu Lupogo, mimi naitwa Harold Uto, Mtiva wa kitivo cha sayansi za jamii.
Asante. Mtiva, kwanza ninakupongeza sana kwa uratibu mzuri wa FSS kwa ujumla, kwa sababu nasema kwa uratibu mzuri tunaona matunda yake si katika bonanza tu, lakini pia katika mambo mengine. Tuje kwenye siri na mafanikio ya wewe kufanikisha kuratibu masuala mengine yote pamoja na mabonanza. Tunaona bonanza la mwaka jana lilifanyika Bagamoyo, ilikuwa zuri sana, na hili hapa naona linaendelea ni zuri sana. Siri ya mafanikio haya ya uratibu mzuri wa mabonanza pamoja na masuala mengine. Kwa hiyo naweza kusema wewe unajitahidi kuchakata hayo mambo katika namna nzuri kote kitaaluma pamoja na katika michezo.
Ya, ndugu Lupogo, niseme tu kwamba kwenye kitivo cha sayansi za jamii unapopewa kuwa kiongozi, maana yake kwamba wewe sio unayejua kila kitu.
Sawa sawa.
Lazima uwatumie watu walio chini yako, muwe pamoja. Na mara nyingi sana mimi wanasema kwamba kiongozi hutakiwi kulazimisha mambo.
Sawa sawa.
Unatakiwa kujenga hoja, uwaelekeze watu wako, wa internalize na wenyewe wakubali kuwa part and parcel ya yale maisha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwenye mabonanza hatufanikiwi kwa sababu labda Mtiva yuko pale ni Uto, hapana. Tunafanikiwa kwa sababu ile spirit ya kumfanya kila mmoja ajisikie ni part and parcel ya kitivo cha sayansi za jamii.
Sawa sawa.
Na mara nyingi sana nadhani wewe ni shahidi ni kwamba huwa tunaunda timu.
Timu.
Mimi ile timu nikishaiunda huwa nawacha wanakuwa huru sana kwenye kufanya maamuzi wanayotaka, na watu wanajisikia kuchangia kwa sababu hatuwalazimishi, hatuwaambii kwamba labda mchango utakuwa 200,000 basi kila mmoja lazima achange. Hapana, huwa tunaweka tu kwamba kwa kipindi hiki mchango utakuwa ni huu hapa, basi watu wanajisikia kuchangia kwa sababu wanaona hawalazimishwi, na kila mmoja anajifeel kuwa proud kwamba ni part ya FSS.
Sawa sawa.
Na ndio maana nasema kwamba siwaingilii. Ukiangalia mara ya kwanza ilivyowekwa pale kwenye ratiba tulikuwa tunajua tunaenda Kiotani.
Naam.
Kwa hiyo kwa sababu mimi siingii mle ndani kuangalia nini kinaendelea, nilipofika hapa nikawa nashangaa tu. Mimi nilikuwa najua tunaenda Kiotani, nikaambiwa hapana, tulibadilisha. Maana yake ni nini? Ni kwamba ningekuwa naingia pale ningekuwa nishauliza.
Sawa sawa.
Na ukishaanza kuwauliza watu, maana yake wakisha kukuona wewe labda una mwelekeo fulani, wanaanza kufikiria kwamba that is the command. Sasa mimi sipendi sana kutaka ninachokipenda mimi basi watu wote waone kwamba ndicho kinachofaa.
Mtiva, neno lako, ujumbe wako kwa wana FSS hususani kuhusiana na bonanza tunalolifanya leo, na kama ambavyo tunaona kauli mbiu yetu leo ni umoja wetu furaha yetu. Tunajua mabonanza kama haya ni muhimu sana. Unatoa ujumbe gani kwa wana FSS unaoongoza, lakini kwa wana Mzumbe kwa ujumla, lakini hata watazamaji wengine wa Lupogo TV, hasa ukizingatia mazoezi au mabonanza haya yana nafasi kubwa sana katika maisha yetu? Naam.
Niseme tu kama tulivyoweka slogan yetu ya leo, umoja wetu furaha yetu. Kila mwana FSS akijisikia kwamba ni sehemu ya FSS na akijisikia kwamba FSS au Chuo Kikuu Mzumbe hakiwezi kuendelea bila ya mchango wake, Basi hapo tutakuwa tumefika mahala pazuri sana.
Nakushukuru sana Mtiva, ninakutakia majukumu mema. Mimi ni kati ya wana FSS ambao tunajisikia fahari sana na furaha kuendeshwa na mtu kama wewe. Kwanza mabosi wengine mabonanza kama haya wasingefika, lakini wewe tumekuwa na wewe kwenye mabonanza yote. Kwa hiyo tunakushukuru sana, na mimi ninakuombea kwa Mwenyezi Mungu akujalie afya njema zaidi, akujalie maisha marefu kabisa, ili tuweze kunufaika na uongozi wako.
Nashukuru sana ndugu Lupogo. Kama ulivyoona bonanza la mwaka huu tuliweza vile vile kushiriki kwenye outreach activity.
Naam.
Tukatoa mchango wa madawati kama 30 hivi kwa shule ya msingi, na tukaweka commitment pale kwamba huo sio mwanzo, huo sio mwisho bali ni mwanzo wa kuendelea kuchangia katika jamii. Nadhani kwa bonanza linalofuata tutafanya makubwa zaidi kushinda yale madawati 30 tuliyochangia katika shule ya primary.
Asante sana, kila laheri, ubarikiwe sana.
Asante.
Kama kawaida, huu ni mwendelezo wa kile ambacho nimekuambia pale mwanzo kwamba hili ni bonanza la kitivo cha sayansi za jamii. Tunaambiwa umoja wetu furaha yetu, na huyu unayemwona hapa usije ukamtathimini kwa kutumia umbo lake, utakuwa umechemka sana. Huyu ni mtu mzito sana katika hili bonanza. Huyu ni mwenyekiti wa bonanza la kitivo cha sayansi za jamii, na kwa taarifa tu, si kwa mara ya kwanza, ni kwa mara nyingine, sijui ni mara ngapi, tutamhoja hapa atatuambia. Mama, habari kwanza?
Salama kabisa.
Hebu jitambulishe kwa jina lako, wewe ni nani na unapatikana wapi? Maana mimi sitaki niweke maneno mdomoni. Yeye mwenyewe ndo anajitambulisha. Karibu kwanza kwa utambulisho.
Asante. Kwa majina naitwa Raiza Mtandi, ni mhadhiri msaidizi kitivo cha sayansi za jamii Chuo Kikuu Mzumbe. Lakini pia ni mwenyekiti wa maandalizi ya Bonanza 2024, Bonanza la kitivo cha sayansi za jamii.
Asante sana, na kumbukumbu zangu zinanionyesha kwamba hii sio mara ya kwanza wewe kuwa mwenyekiti. Hebu tuambie hii ni mara ya ngapi na unadhani kwa nini unaaminiwa kuendesha jahazi hili kwa muda mrefu sana?
Ni kweli sio mara ya kwanza, hii ni mara ya nne kama sio ya tano. Nafikiri ni mara ya nne ndio kufanya bonanza la kitivo cha sayansi za jamii nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya maandalizi. Kwa swala la kuaminiwa, nafikiri ni members wenyewe, members wa kitivo cha sayansi za jamii wameniamini kusimamia hilo, lakini pia kwa sababu wameona matokeo kwamba tukisimamia maandalizi wanaona matokeo kile ambacho kinafanyika kwenye bonanza, wanafurahia, wanaenjoy na wanapata kile kitu ambacho wanataka. Kwa sababu lengo la bonanza ni kutuweka pamoja, tuongee, tujadiliane mawili matatu, tubadilishane mawazo nje ya eneo la kazi.
Asante sana mtazamaji wa Lupogo TV, hebu pige kwanza makofi kwake kwa sababu kuaminiwa kwa miaka mingi hivi wakati watu wapo wengi, na maana wameona kitu ndani yake. Kwa hiyo dada Raiza, mimi ni mmoja wa watu ambao wanaona uratibu wako ni uratibu mzuri sana, kwa hiyo ninakupongeza sana.
Asante, nashukuru.
Sasa tuje sasa kwenye hili bonanza la mwaka huu 2024. Bonanza hili maandalizi yake yanatofautiana vipi na bonanza lililopita la mwaka 2023 ambalo lilifanyika kule Bagamoyo?
Okay, asante. Bonanza hili litakuwa tofauti kidogo na lililopita. Kwa sababu kwanza lililopita tulienda safari, tulitoka nje ya Morogoro, tulienda Bagamoyo, kwa tulitumia muda mrefu barabarani kwa maana ya safarini. Kwa tulikuwa na muda mfupi wa kufanya michezo na watu kufurahia bonanza. Lakini kwa leo tofauti ni kwamba tuna muda wa kutosha wa kukaa pamoja, wa kufanya michezo, wa kubadilishana mawazo. Kwa I expect tutaenjoy zaidi kuliko ile tulioenda safari, kwa sababu tulienda na kurudi, kwa hiyo muda wa kukaa pamoja ulikuwa mdogo. Leo tutakuwa na muda mrefu zaidi.
Asante sana. Neno moja kwa wana FS leo siku ya bonanza, lakini pia kama una ujumbe wowote kwa wana Mzumbe wengine, lakini pia kwa wana Lupogo TV ambao wanasikiliza sasa, na hasa tukizingatia michezo au mabonanza kama haya katika sehemu za kazi ni muhimu sana. Ujumbe wako wa mwisho ni upi?
Ujumbe wangu wa mwisho ni kwamba umoja unaleta furaha. Kwa hiyo usijitenge na wenzako, hasa kwenye eneo la kazi. So ni sehemu ambayo unatumia muda mwingi zaidi katika ile masaa yako 12 ya mchana, muda mrefu unatumia ukiwa kazini. Kwa sehemu ya kazi ni sehemu ambayo unatakiwa kuhakikisha ni sehemu inayokupa furaha. Kwa kukaa pamoja na wenzako kunakupa nafasi ya kufurahia, kufahamiana zaidi. Kwa utakaporudi kazini inatusaidia kufanya kazi kwa umoja.
Kwanza naomba niwapongeze kwa kuhitimisha hii safari ya shughuli yetu, na kingine napenda nimshukuru Dini kwa kutuweka pamoja Na kutuita pamoja na kujumuika pamoja. Katika maisha tunatakiwa tuishi kama ambavyo tunafanya kazi, lakini tusisahau kufurahi kwa pamoja kama hivi. Ni mengi tumefanya kwa mwaka mzima na kuna mafanikio kama ambavyo mnaona ya mtu mmoja mmoja ambayo yanapelekea kuwa mafanikio ya kitivo. Kwa hiyo nina machache tu hayo kwamba tuzidi kushirikiana kwa pamoja, tudumishe umoja wetu ambao ndio kama kauli mbiu kwamba umoja wetu ndio furaha yetu. Lakini pia ni washukuru wanakamati walioandaa hili jambo. Binafsi nimekula, nimeshiba, nimefurahi na imani niongeza siku kama ambavyo watu wanasema ukifurahi unaongeza siku. Na imani hata wenzangu pia mmefurahi kwa pamoja. Kwa hiyo kamati, mpokee maua yenu, ongeleni sana. Kingine ni kwamba tunaanza mwaka mwingine wa kazi baada ya mwaka huu wa kazi kuisha. Kwa hiyo ninawaomba tuendeleze umoja na mashirikiano tunapotimiza malengo, kwa sababu hatutimizi malengo kwa ajili yangu binafsi, ni kwa ajili yetu sisi kama wanakitivo. Kwa hiyo tuendelee kuchapa kazi kwa juhudi na maarifa, na dini wetu endelea kutupambania watu wako kama ambavyo sisi tunakupambania. Kwa hiyo nashukuru sana na napenda niwapongeze. Asanteni sana. Mimi sina mengi, hayo yanatosha.
Na ninaona kila mwaka inakuja inapata sura tofauti. Tulianzia Magadu. Tulianzia Magadu na tunakuja sehemu nyingine Bagamoyo huko, lakini pia sadaka ya mwaka huu. Kwa kweli Mungu aangalie kitivo chetu kwa namna tofauti sana. Kwa sadaka ile ikaendelee kutupigia kelele huko kwa Mungu kwamba atutetee tufanye kazi vizuri. Na zaidi pia napenda kumshukuru Mtiva kwa sababu mimi ni mwaka wangu wa 16 huo kwa Mzumbe hapa. Hatukuwahi kuwa na mabonanza. Nakumbuka kipindi cha Profesa Temba kidogo tu afu nikaenda PhD, ilikuwa ni tulikuwa tunakutanika lakini haikuwa hivi. Na ilikuwa tu kidogo, lakini sawa tulikutanika, lakini hii imezidi. Kwa hiyo tunamshukuru Mtiva kwa hili. Lakini Mtiva pia ameendelea kutupambania kama ambavyo mmeona nilikuwa Cuba katika siku chache zilizopita. Kwa hiyo kwa kweli Mtiva tunakushukuru sana. Nimekwenda kama Maria jina, lakini nimeenda kama mtu wa kutoka kwenye kitivo. Na nashukuru Mungu kwamba mara nyingi wakizungumza tu habari ya Kiswahili wanaangalia Mzumbe, Mzumbe. Kwa hiyo tumeitika jina.
Na mtazamaji wa Lupogo TV, na hapo ndo tunatia nanga katika hili tukio kubwa kabisa, bonanza la FSS. Sasa kabla hatujafunga, wengi sana wameongea, mengi yamefanyika, lakini tupate maoni kutoka kwa mmoja ya washiriki, na huyu hapa niliye naye ni mmoja ya mshiriki, atajitambulisha mwenyewe na atatupa maoni yake bonanza hili limeendaje. Tuanze kwa utambulisho. Karibu sana mama.
Asante sana. Majina yangu ni Alpha Jamhuri Kavishe, Assistant Lecturer Mzumbe University. Siku ya leo imekuwa ya furaha sana. Bonanza limekuwa zuri, tumeshiriki michezo mbalimbali, tumekula, tumekunywa vinywaji mbalimbali. Na uzuri kipekee ya bonanza hii ni kwamba tumeshiriki wote, viongozi pamoja na sisi junior staff, wote tumeshiriki pamoja kwenye swala la michezo. Kwa hiyo tumefeel wote kwamba ni kitu kimoja, tumeendeleza umoja wetu na furaha yetu.
Asante, hongera sana. Labda ujumbe wako upi kwa wana FSS wenzako, lakini hata kwa wale ambao wanaangalia Lupogo TV, tukijua kwamba michezo ni ya muhimu sana, mabonanza kama haya ni ya muhimu sana. Ujumbe wako ni upi?
Okay, ujumbe wangu ni kwamba kama ukiangalia sisi kwa upande wa FSS Mzumbe University mostly ni academicians. Kwa hiyo lazima tu balance life kwamba kuna academic life la pamoja kuna social life. Kwa hiyo tukitoka kama hivi mara moja kwa mwaka bonanza inakuwa vizuri kwa sababu tunashirikiana pamoja, tunacheza, tuna hili hivyo. Kwa hiyo ushauri wangu zaidi ni ili jambo liendelee, na pia kama kuna institutes nyingine wao wanakuwa na bonanza kama hivi la kutoka, la kucheza pamoja, inatengeneza umoja na connectivity.
Asante sana kwa ushauri mzuri, hongera kwa bonanza zuri. Naam, hapo ndo tunatia nanga. Ninakushukuru wewe mtazamaji wa Lupogo TV kwa kutenga muda wako wa kutazama tukio hili la kitivo cha sayansi za jamii, sio lingine bali ni la Bonanza FSS. Kumbuka kauli mbiu yao, na wewe unaweza ukaishi pia, umoja wetu furaha yetu. Mimi ni yule yule Daktari Isaya Lupogo na hapa ni Lupogo TV. Asante sana.
Lupogo TV kwa elimu na burudani. Lupogo TV for education and entertainment.